Wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar wameziomba mahakama kutoa adhabu kali kwa watu wanaobainika kuwadhalilisha wanawake na watoto. Wakizungumza katika kongamano la kupinga vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar, wadau hao wamedai kuwa bado mahakama hazijatoa adhabu zinazoendana na ukubwa wa makosa kwa wanaotiwa hatiani kwa vitendo hivyo.
Adhabu sasa hivi zimekuwa ndogo sana. Tunajitahidi kama waendesha mashtaka tukiwa mahakamani kuwashawishi mahakama kwamba mnayo mamlaka ya kutoa hizi adhabu za kifungo cha maisha, hebu toa. Sheria inakuruhusu kwenye kifungu cha 4 hichi cha procedure, toa mtu, lakini anakuambia naye anasikiliza sio huko mitigation, anasikiliza upande wa pili wa huyo mshtakiwa analalamika. Kwa hiyo wamekuwa wanatoa adhabu zisizoridhisha.
Sababu zinazochangia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto na vijana: kumomonyoka kwa maadili, mfano kuondokana na malezi ya pamoja, wazazi kutofuatilia nyendo za watoto wao, utandawazi, mfano matumizi mabaya ya teknolojia ya mawasiliano, vijana kujiingiza katika majaribu baada ya kuangalia picha mbaya za ngono.